Shiti, umechelewa. Ulikuwa wapi? Huu mji sio wa kwangu, alafu wewe ndo mwenyeji wa hapa na nakutegemea hii kazi inabidi tuimalize.
Jonijo,
Where have you been, bro? Umechelewa sana.
najua ndugu yangu.
Alafu mi huku sio mwenyeji na nimekuja kufanya kazi tu na inabidi niondoke nimalize swala langu na nakutegemea.
Ndugu yangu, nilikuwa nikuje mapema.
Tatizo
Tatizo ni maandamano ndugu yangu.
wapi huko?
Nairobi kuna ni countrywide maandamano.
Eh?
Si Mombasa, si Shakahola, si Kisumu, si wapi.
Na unapotokea nyumbani wewe?
Kawangware sasa ndio imechacha ndugu yangu, tear gas inatupwa, wanarusha, lakini wakitupa pia sisi tunachukua tuna.
Aha. Kwa hiyo unaandamana pia eh?
Ah, mimi sijaandamana.
Pole, umekuja spidi sana.
Mimi sijaandamana.
Kwa Wangwana wanasemaje huko?
Kawangware wanapenda kazi ya Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Kwa kweli eh?
Huko nao haijachacha vile.
Kumbe we ni uko, kuna Ruto alafu kuna Odinga hapo.
Kuna William Samoei Ruto na kuna Raila Amolo Odinga.
Wewe uko upande gani hapo?
Unajua baba Raila Amolo Odinga ni baba wa William Samoei Ruto.
Eh.
Na William Samoei Ruto ni rais wa baba Raila Amolo Odinga na ni marafiki na wanajuana.
Ah. Ah. Ah.
Sasa sisi tutaki kuingilia ndugu yangu, au ni marafiki wanajuana. Ni kama vile Mama Samia Suluhu ni rafiki ya Tundu Lissu.
Mm. Mhm.
Sasa lakini leo ndio siku ya mwisho, imepoa.
I say. Nairobi nasemaje?
Nairobi kuko vizuri sana ndugu yangu, licha ya yote maandamano tumechukua kama sherehe kwa njia moja ama nyingine, lakini tunataka amani iendelee.
Mhm. Mm. Safi. Sasa mimi nimekuja nafikiri tu mimi niko standard.
Kwa sababu wewe pia umekaa vizuri. Si unaona hapa, si unaona imetulia.
Niko juu kabisa huku naona mji mzima kwa kila kitu nafikiri kitakuwa.
Sasa pale ndio kwa Ruto, ile pale na wake kifanya hivi, hapo ndio kwa William Samoei Ruto.
Aha. Kwenyewe pale.
Alafu hapo nyuma anakuwa Rigathi Gachagua.
Safi.
Huyo ni deputy president wa nchi.
Safi sana.
Na unakaribishwa sana Kenya.
Asante. Mimi nimefika nafikiri nilichokifuata kitakamilika kwa sababu nimetoka Tanzania, sehemu moja inaitwa Tanga Lushoto na
Tanga ndio kwa mapenzi.
mapenzi huko huko sasa.
Mapenzi yalizaliwa Tanga. Kwa kina Mwana Efe, kwa kina Roma Mkatoliki,
Unanielewa? Unanielewa sasa. Kwa kina Emedi PhD wote wako huko kote.
kwa kina Emedi Suleiman. Oh, alikuwa hapa Nairobi wakati mwingine.
Huko huko wote wanakaa kule. Sasa pale kuna tukio lilitokea, kuna mauaji ambayo yametokea kule. Kilichonileta Nairobi ni kuja kufanya uchunguzi wa kile ambacho kimetokea kule kwa sababu wahusika wako huko. Wewe ni mmoja wapo ya mtu ambaye utanisaidia sana vizuri. Kwa hiyo nafikiri katika maongezi ambayo tutapiga na stories ambazo tutaendelea nazo zitanisaidia mimi kupata kitu.
Hiyo ni kazi rahisi sana. Hapa mali unaongea umefika kwa DCI, umefika kwa CID, umefika kwa mkubwa wa polisi.
Safi.
Najulikana kama DJ Shiti aka Kolongolo Menyanyama, ukipenda Shumileta. Nitakusaidia ndugu yangu.
Nafurahi kusikia hivyo. Sasa Shiti, hivi zamani ulikuwa ni DJ ama hilo jina limetokea wapi DJ Shiti?
Sijawahi kuwa DJ. Mi ni comedian.
Kweli eh?
Nilianza kama stand up comedian kwa show inajulikana kama Churchill Show.
Okay. Churchill.
The biggest stand up comedy show.
I know.
So nikikuwa Churchill Show nilipatiwa character.
Mm. Okay.
Kuna script writer, mwandishi mmoja hapa Kenya mzuri sana, anajulikana kama Abel Mutua.
Mm. Mm.
Abel Mutua alikuwa anaandika kipindi ilikuwa inajulikana kama The Real Housewives of Kawangware.
Mhm.
Sasa ilifanyika kuwa bahati yangu ilikuja kwa mazishi ya veteran fulani. Kama ule veteran angekufa, anajulikana kama Mzee Ojwang.
Ah, namkumbuka.
Unamjua Mzee Ojwang? Ojwang Hatari.
Okay. Okay.
Bwana Mama Kayai. Yes, so wakati Mzee Ojwang alifariki,
Alifariki.
kuna rafiki yangu mmoja anajulikana kama YY.
Mm.
Kaniambia wakati nilikuwa underground comedian, kaniambia bro, twende ukakutane na wasanii.
Mm.
Ojwang anazikwa na watu wanakutana kunaitwaje?
Mm.
Nyayo Stadium.
Mhm.
Ojwang alikuwa veteran actor.
Veteran.
Ojwang namfananisha na marehemu Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, pia Mzee Majuto. Ojwang ndio Mzee Majuto wa Kenya.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Majuto ni kwa TZ. Yeah. Kweli.
Lakini TZ kuna watu wanajua Ojwang sana nadhani.
Sana. Alikuwa na nafasi kubwa sana. Kwa hiyo nafasi yako ilipatikana baada ya Ojwang kufariki dunia.
Ojwang kufariki, sasa kwenda kwa matanga Ndio Abel Mutua akaniambia, bro, hata Abel mimi nilikuwa namjua kwa sababu kulikuwa kuna show ilikuwa inaitwa Tahidi High.
Aha.
Sasa wakati mimi bado niko Nakuru, kwa sababu mimi si wa hii mji Nakuru.
Ni Nakuru eh.
Sasa wakati bado niko Nakuru nilikuwa namuona tu kwa runinga.
Okay.
Sasa hiyo ndio ilikuwa first time mimi pia kumuona
Kwa macho yako.
kwa macho yangu.
Safi.
Sasa Real House Help Abel alikuwa mwandishi. Mimi nilikuwa yani, alikuwa act pale, alikuwa behind the scene.
Okay. Ah. Hiyo story ni nzuri sana. Tutaendelea nao vizuri baadaye. Hiyo style ulioweka kichwani ya nywele ni style gani?
Hii inajulikana kama pande moja ni Kaveve Kazoze.
Na pande nyingine? Maana naona umepiga katikati umeigawanya huku na upande.
Hii inajulikana kama Kaveve Kazoze.
Ah.
Ukija hapa Nairobi ulize Kaveve Kazoze, wanaijua ndio hii.
Wanaijua. Hiyo ni hatari hiyo. Ndo tumeamua kuitengeneza kwa muda huu hapa, tutaenda nayo hiyo style. Hivi ulishawahi kufanya kazi kanisani, I mean sio kanisani, ofisini ukaajiriwa ukawa unalipwa mshahara kabisa?
Hapana. Nishaifanya kazi kwa kazi ambayo nishaifanya ni zile kazi mzito mzito zote.
Haujawahi kuajiriwa ofisini?
Ofisini hapana. Nishaajiriwa kwa vibarua, kazi za mkono.
Vibarua za mkono.
Kwa sababu vitu ambao tulisomea pia kuzipata ni shida kidogo, especially time ya hiyo time ya nyuma, online ilikuwa hakuna.
Aha. Ni shida kidogo. Ulisomea nini? Ah, okay. Wewe ulisomea vitu vya online.
Vitu za inaitwa
IT au nini?
tunaita journalism.
Ah, journalism. Ah, kwa kipindi kile ilikusumbua kidogo.
Na pia sikumaliza kwa sababu pesa haikutosha.
Au kumaliza.
Sisi tulikuwa tunafundishwa na kanisa.
Ah.
Wazazi walikuwa tu, lakini sasa wazazi hawakujipanga. Sasa pia sisi tukafiksiwa penye yatima pia wako chini ya kanisa moja inajulikana kama Deliverance Church chini ya Mark Kariuki.
Okay. Okay. Okay.
Sasa pia sisi tukaandikishwa tu pale kama unajua sasa tufanya kazi Jonijo, fanya kazi siku moja title, usikuje kuchange title ya usiwahi fanya kazi, nyumba zisiwahi pelekwa kwa agent kwa sababu yako.
Ni kweli.
Yani umetusumbua.
Ni tatizo hilo.
Unajua ushawaishi na landlord kwa ploti moja. Landlord anaishi pale, wewe unaishi hapa.
Hiyo ni shida hiyo.
Sasa mwisho wa mwezi anapanguza panguza hapo kwa gate, anamwaga mwaga maji. Unajua panguzi gate, wewe ndiye anakungoja utatoka saa ngapi. Lakini unapata wajanja kama sisi, hata kama choo iko nje, tutakojoa kwa besheni, tutamwaga baadaye.
Tunatoka.
Sasa watu kama babangu na mamangu ni watu naweza sema time iliwapata vibaya.
Okay.
Sasa mradi ambayo ilikuwa ni ya yatima ikakuja ikaongezwa pia na wasiojiweza. Hii ni ya yatima na hata wazazi wasiojiweza ambayo ilikuwa ni sisi.
Na wasiojiweza.
So time ambayo tuliingia college ni ile 2007, 2007,
Okay.
na kukatokea vurugu kubwa sana hapa Kenya bado kama unakumbuka, na vitu nyingi sana zikaharibika za Bishop Mark Kariuki, kwa sababu mimi nilikuwa college Uganda.
Okay.
So tukarudi tukasema hapo mahali tumefikia, acha tuendelee nayo. So kazi ambayo tumefanya ni mjengo,
Vibarua. Mitaani huko. Safi.
particularly mjengo, hiyo tumepiga sana.
Okay. Okay. Sawa, sasa Shiti, ujue siku zinaenda eh? Maisha yanabadilika. Utandawazi pia unabadilika. Unawaamini wachungaji siku hizi makanisani?
Biblia inasema usiguze watu, usiguze watu wangu, si ndio? Hiyo andiko inasemaje? Usiguze watu wangu. Kasipul inasemaje? Usiguze watu wangu.
Sikumbuki hiyo.
Kuna andiko inakataa usiguze watu wa Mungu, yeye ndiye atawajaji. But again, hao wanatusukuma tuongelee hiyo andiko.
Sawa.
Wanatusukuma tuende kinyume ya hiyo andiko, kwa sababu kweli watu wameishi kupenda wachungaji, watu wamejaribu wawezavyo kuacha ulimi yao isifanye nini, isiongelee wachungaji. Lakini unapata wakora wameingia kwa ile kazi na wanatusukuma tuende kinyume na ile ambayo iliandikwa. Sasa muhimu kabisa, kwa sababu maneno imekuwa mingi kwa hii dunia, muhimu kabisa jiombee kwanza kabla kwanza jiombee kabla mtu yoyote hajakuwekea mkono, jiombee kwanza.
Kwanza kabla ya mtu yoyote. Sawa.
Alafu kwa kujiombea, hiyo ni kwa imani yetu wa Kristo.
Ni kweli.
Utaongozwa na kitu kinajulikana kama Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuongoza kujua wa kweli na wa uongo. Hao wa uongo wako na kuna wa kweli. Na kila siku tunaona wana vitu ambao wanafanya kila siku.
Ni kweli. Kweli.
Kila siku tunaona mchungaji, kama juzi hapa Kenya kuna mchungaji amekufa kwa room na msichana pastor, ina trend sana pande za nini Central Kenya.
Pastor we. Okay.
Kuna mchungaji alikuwa kwa room na pastor. Pande ya Kisumu kuna mchungaji pia alipatikana kwa room the same. Sasa hii ya huku ilikuwa worse kwa sababu alifariki kwa room. Sijui kama unaona.
Mbaya, mbaya. Naona.
Kuna wachungaji wanaomba pesa hadharani na hawapo. Unajua neno la Mungu ni kufunza watu kuishi na watu.
Ni kweli.
Usinifunze kuhusu prosperity. Nifunze vile nitaishi na jirani yangu, vile nitaishi na bibi yangu, na girlfriend wangu, na mpango wa kando, na msichana wa nje. Nifunze vile nitakaa na hao watu wote. Nifunze jinsi ya kukaa na kwa jamii. Lakini usiniambie utanunua gari, utanunua shamba, utanunua nyumba, alafu akitaka kukuchanganya kabisa anakwambia kama uamini, uliza Shadrach, Meshach na Abednego ndawapata wapi?
Na walikuwa kwenye Biblia wameshakufa.
Nirifaa kwa mtu ambao najua. Nirifaa kama uamini uliza Eric Wanwash pale town Nairobi. Kama uamini uliza Kasipul. Watu ambao naweza uliza, lakini kama uamini uliza Daudi, uliza Waefeso.
Wanajua. Daudi hayupo sasa hivi. Sasa Shiti, kwa mfano kama mwanamke wako mnaita bibi, eh? Sijui mnaitaje, eh?
Wife.
Wife.
Lakini Watanzania wanaita
Si naita wife au baby au anataka tuiteje? Baby wake.
bebi wake ama kichuna,
Kichuna umo umo.
kipusa. Though kipusa ni sheng, kipusa ni sheng ya zamani ilitumika.
Hiyo ni sheng ya zamani hiyo. Sasa kwa mfano ukasikia tetesi kwamba bebi wako wewe anachiti, ni bora bebi wako aje akwambie ukweli ama akudanganye?
Afadhali anidanganye.
Why?
Afadhali anidanganye. Kama unampenda afadhali akudanganye. Kwa sababu hiyo ukweli haiwezi pona, na afadhali anyamazie hata asiseme. Ama unauliza given an option between kukuambia na kunyamazia.
Na kunyamaza ni bora nini? Akwambie ukweli au ni bora asikwambie kabisa au akudanganye? Na ulisikia tetesi,
Heri asiniambie kabisa basi.
itakuwa mbaya.
Itakuwa unajua mapenzi ya ukweli, wachana na ya kupost Instagram ati nani ana mapaja mazuri. No, mapenzi ya ukweli, real love huwa inauma.
Real. True.
Na real love, kuna mtu hapa Nairobi anaitwa King Kaka alisema uzuri love ni virus, hakuna mtu yuwezi shika. So love ni ugonjwa unaweza shika mtu yoyote. Sasa kama haijanishika, wewe unauliza baby ule real nampenda ama mwenye sipendi, mwenye sipendi aniambie ukweli ndio nisimpe pesa tena.
Bebi wako kabisa. Official.
But official asiniambie.
Asiseme. Ni bora tu akudanganye.
Heri anidanganye.
Basi unaekea asiongee kabisa.
Asinidanganya, siongee hata. But hiyo kudanganya pia ni better.
Inaekea moyo wako wewe kidogo, hauwezi kuvumilia vitu vizito.
Mapenzi ni kitu mzito. Sidhani kama kuna mtu inaweza vumilia. Kama waandishi wa movie wakubwa wakubwa walijiua, waliruka wakajiua, na mtu ameandika soap opera nyingi amejirusha kwa gorofa, inakuonesha hakuna mtu anaweza resist hiyo.
Lakini amejiua. Na kuelewa.
Hakuna mtu anaweza resist. Nani huyo?
Na kwenye maisha yako haijawahi kutokea hiyo.
Bana, wasichana wametufanyia vitu hii town, ndugu yangu, usiseme haijawahi kutokea.
Hii town wamekufanya vitu vya ajabu.
Wasichana wametufanyia vitu, lakini ilitufanya tukuwe strong.
Kweli.
Unajua kuna kitu inaitwa Kujijua na to be able to fight low self esteem na kukuwa comfortable na wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Kujijua, kitu ya kwanza muhimu kwa hii maisha ni kujijua. Ndio maana unaambiwa danganya mamako, danganya babako, danganya sistako, danganya hata bibi yako, lakini usiwahi jidanganya.
Lakini true, mbaya.
Mbaya kabisa.
Ni kweli.
Kujijua ndio inafanya watu wengi sana wanaenda. Unajua maandiko yanasema Mungu alituumba kwa mfano wake mwenyewe.
Mwenyewe. Ni kweli. True.
That's something that inafaa kukuwa mzito sana kwa mtu kwanza.
Kweli. That's the fact.
Na kwa kila kitu ambao mtu anaweza ona mbaya, hebu tafuta mzuri hapo. Zamani mbeleni hapo watu wengi walikuwa wanafikiria ati urembo kwa wasichana, that is.
Ndio kitu chenyewe.
Watu walikuwa hawajui kudefine urembo. Nataka uangalie beauty contest. Ukiwatch beauty contest utarealize ni different sana na zile vitu watu tunaona. Tunafikiriaga ati sijui shape, hiyo yenye demu ako nayo ni mzuri.
Shape nzuri, rangi nzuri.
Whatever shape demu ako nayo ni mzuri, lakini ukiangalia beauty contest utaelewa meaning ya beauty ni nini.
Iko wapi? Yeah.
Utaelewa color ile niko nayo sipaswi kuchukua, mnaita mkorogo, nipake ndio nikuwe fiti.
Yeah. Mkorogo. Ehe. Haitakii kuwa hivyo.
Sipaswi kuchukua ABCD ndio kuwe poa.
Okay.
Sipaswi vile uko ndio hivyo hivyo, kwa sababu nataka pia nataka nikuchallenge kidogo.
Ndio hivyo hivyo.
Nataka uangalie, I think uko na rafiki mwenye unajua ambao alikuwa ni player.
Yeah.
Uko nao, si ndio?
Niko nao.
Na unajua madem alikuwa na groove nao.
Kabisa. Kabisa.
Are they unaweza, can you compare them na wife wake wa sahi?
Hapana. Kuna utofauti kidogo kubwa sana na wale ambao walikuwa wanahangaika nao.
Tena kubwa. Nao ambao walikuwa wanahangaika nao, chances kubwa ni wako the same same, bado wanahangaika tu hivyo hivyo.
Yes, yes, yes.
Na sometimes wanahangaika mpaka time inapita ndo unakuta wanaenda labda kujificha kwa church.
Yeah. Wanakuwa wako serious sasa na church.
Lakini sisemi kujificha kwa church ni mbaya, kwa church ni poa na kupatia hope.
Ni kitu kizuri, wanarudi.
Lakini ni real life situation ambazo zinafanyika.
Real life, true. That's true.
But what about msichana tu alijikubali from the word go, since day one?
Yeah. Since day one.
Hiyo inakuonesha urembo ni watu wamedefine urembo vitofauti sana.
Kweli.
Shetani amecorrupt our minds in that we are not able kujua urembo ni nini. Unapata sasa kama vijana, kuna rafiki yangu fulani anaitwa Kasipula ananiambia he had a friend mwenye alienda kuvisit friend yake Europe. Na friend yake alikuwa anatoshana na mimi futi 3 tu hivi ndugu yangu. Kufika futi hivi tu vile niko ndugu yangu.
Tatu.
Kufika huko anapata friend yake ni futi 7. Kumbe friend yake aliongeza, alipata pesa
Chini. Akaongeza urefu.
akaongeza urefu.
Mbaya hiyo.
Sasa hawezi toka mbio, hawezi fanya nini, ni hapa tu. Ni MSDA.
Hawezi kukimbia.
So unajiletea shida ku nini hizo. Mimi kitu ambacho najua naweza fanya ni labda naweza piga gym.
Piga tizi sana.
Pige gym sana, si ile gym tena ambayo itafanya nikae ni kama natembea na magoti. Ni gym tu ile nikae fit, kitu kama hiyo.
Body ikae standard.
Kwa sababu si unajua pia
Ni kweli. Yeah.
ukishakuwa mzazi uko na watoto pia, kuna vile vijana pia wanaweza leta heshima ndogo hapa nje.
Ni kuna namna.
Upite na kijana wenyewe pia ndugu yangu.
Hatari sana. Kwa nini hujawahi kufika Tanzania kabisa?
Napenda sana kufika Tanzania.
Lakini hujawahi kufika.
Napenda sana kufika kwa reason being hii mwaka na mwaka jana ndio nimekuja nikajisimamia.
Dar es Salaam hujawahi kufika. Okay.
Lakini nimekuwa nimeandikwa hiyo wakati wote ambao nahitajika kazini from Monday to Friday.
Friday. Okay.
Then weekends nafanya event. So ikakuja ikakuwa hard sana ku travel kutoka kufika huko because nilikuwa nimeandikwa, but right now ndio nimejisimamia.
Okay.
Lakini nishafika Tanzania ndo nishakanyaga Tanzania hivi kidogo.
Tanzania wapi ulienda? Wapi ulienda?
Holili.
Ulienda kufanya nini?
Holili, unajua ushasikia Holili Arusha hapo, si Arusha, Moshi.
Ulienda kwa Masai huko. Moshi huko.
Nikakula kiti moto hapo na nikakunywa soda ya Mirinda
Ehe. Ulienjoy sana eh?
na juisi ya ukwaju kwa mzee mmoja anajulikana kama Mpemba, kwa hapo duka la Mpemba inajaa sana, sijui hata anatumia nini ule Mpemba duka.
Hivyo vitu huko hamna sana. Kwani hivyo vitu huko havipo?
Eh?
Hamna huko hivyo vitu eh?
Huku juisi ya ukwaju bana, juisi ya ukwaju nimeitafuta huku, lakini nataka kuintroduce, nilipenda sana.
Juisi za ukwaju nini zipo huko. Kweli huko kuna kitu.
Lakini sasa unajua ni boda tu.
Okay.
Taveta Kenya ni boda, alafu Holili kwa upande mwingine.
Okay.
Sasa unaweza kanyaga tu Tanzania Kenya, Tanzania Kenya.
Tanzania, Kenya. Tofauti yako wewe na wanaume wengine ni nini?
Wengine wagani?
Sisi si wanaume wote.
Asa,
Unajitofautisha vipi wewe na wanaume wengine? The difference.
I think siko tofauti na wengine.
Yeah.
Niko tofauti tu na watu ambao hawataki kukua wanaume. Unajua kukua mwanaume ni kitu tofauti sana.
Yeah, that's hard.
Kukua mwanaume
That's hard. Sio jambo dogo.
si rahisi.
Si rahisi.
Mwanaume, kuna rapa wa Tanzania anaitwa Disaster.
Disaster Vina. I know him.
Huwa namsikia sana.
Namfahamu.
Kuna song ameimba, sijui inaitwaje hiyo song.
Anazo nyingi sana.
Kuna song inaitwa sijui nini feminist, inaitwa sijui something feminist, kitu kama hiyo.
Okay. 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 Kuna mstari umeupenda humo ndani.
Song anaimba kuhusu, anaanza akisema dear boys, dear girls, anachambua kukuwa msichana ni nini, anaeleza.
Okay. Na kwa mwanaume ni nini?
Alafu anarudi anaeleza kukuwa mwanaume ni nini. Sasa ndio anasema kukuwa mwanaume ni different sana na vile watu wanafikiria.
Which is true. That's why I'm asking.
So I'm only different with those who doesn't want to be real men, but I'm not different with any other real man outside there.
Yeah. Okay.
Because very few people pia utawa. Unajua kuwa mwanaume ni majukumu, kukuwa mwanaume, you know that.
Busy.
Si rahisi kukuwa mwanaume.
So rahisi kabisa.
Especially kwa sisi watu tulitoka vijijini tuka town za nje tukakuja hii town tukapambana na tujai rudi home.
Sio swala dogo. It's not easy. It's not easy, ni kweli. Nakubaliana na
So I'm only different with those men who doesn't want to be real men, but I'm not different with any other man. Niko same tu na wengine wanataka kuwa wanaume wanapambana kama Jonijo.
Umeshawahi kubeti?
Napenda sana kubet.
Eh? Unakula sana hela kule.
Napenda sana kubet. Saa ingine inaniuma proper. Saa ingine inaniramba. Hapa Nairobi tunasema kinaniramba.
Umesharambwa sana.
Ishaniramba na nishaikula do.
Doo nyingi ulikula ilikuwa ni ipi? Shilingi ngapi?
Sasa unajua pia naweza sema, alafu nirudi niseme labda nilikula, unajua ni pesa ya Kenya ama ya Tanzania. Unajua pesa ya Tanzania ilinishangaza.
Ya Kenya.
Nilienda Holili hapo.
Holili, pesa Tanzania kidogo inachanganya.
Nilienda Holili hapo nikashangaa sana kwa sababu nilikula sima kwa dagaa shilingi 12,000.
Ukapatana na shilingi ngapi? 10,000.
Kakunywa chai shilingi 8,000. Sema jamani, msimtaniua.
Uwezi. Ulishi.
Chapati kwa marage shilingi 13,000.
Huku ni hela kubwa sana.
13,000 watu, kuna watu wanarauka asubuhi mwezi mzima wanafanyia 13,000.
Haipate.
So hiyo pesa ya Tanzania ilinishangaza.
Ilikuchanganya kidogo.
So sikuelewa kwa sababu hata Tanzania wanasema nataka sabuni. Sabuni Mpemba nataka sabuni, sabuni pesa ngapi?
Ehe.
Sabuni 8,000. Sasa sielewi, sikuelewa hiyo.
Huwezi kuelewa eh.
Lakini pesa nishaikula kwa betting. Nishaikula 100 Kenya, 100,000, 100,000.
100 ya Kenya, 100,000. Hiyo T shilingi hiyo itakuwa ni shilingi ngapi hiyo?
Hiyo ni pesa ngapi ya TZ?
100,000 au 1,000?
100,000, 100K. 100,000 is equivalent to
Hiyo itakuwa ni hela nyingi sana hiyo.
7 million Tanzania. Si ningekuja Tanzania ningenunua Bugatti.
Kwa nini hujaja sasa?
Kaishia kuimalizia huku. Nini Shiti?
Tanzania pia nataka kukuja kama nimeshatengeneza pesa. Hapo penye mmeniambia ati chai 8,000.
Utakuja sasa.
Na 8,000 ni mshahara ya mtu hapa Kenya.
Ni kweli, nakubaliana na wewe.
Na chai ya Tanzania ni 8,000.
It's true.
Sima kwa kiti moto 13,000. Ndakuja Tanzania.
Karibu sana.
Wacha nitengeneze pesa. Ndakuja Tanzania niishi Masaki.
Tafuta kwanza, tafuta kwanza. Tafuta kwanza hela.